Ugumu ni kwamba yani shimo inaonekana ni lembamba sana, alafu limeenda deep sana.
Jeshi la zimamoto? Hapana, mimi kwa kweli niliona ni kamba wanashusha na hakuna jeshi la zimamoto ambayo ni mtu ambayo labda kitambo kuja kushuka sasa hivi.
Kwa haraka haraka ukiangalia hichi kisima kilikuwa kina urefu wa mita takribani kwenye 80 mpaka 90.
Mimi naitwa John kutoka hapa Kia. Tukio lililotokea lilitokea jana majira ya saa 1. Vijana wawili wanasemekana ni wageni, wametoka sehemu inaitwa Maji ya Chai. Walikuwa wanachimba kisima cha maji hapa. Sasa katika harakati ya kuchimba, kuna anayeshuka chini na anayekaa juu kuvuta udongo. Yule aliyoshuka chini, alipofika kule chini, hali ya hewa ikawa mbaya, akakata moto, mawasiliano akawa yako juu juu. Yule aliyoko juu akafanya namna kushuka chini kwenda kumfanyaje, kumuokoa mwenzake. Naye alipofika kule chini, naye akakata moto. Japo alijaribu kumpandisha, akafika juu kidogo, wakakata wote moto. Kawa sasa hamna namna yote ya kumpa nani, hamna anaweza kumpa mwenzake msaada. Ndo watu sasa katika kupita pita, kuna jamaa mmoja ambaye yuko jirani ndo akawa anaita watu barabarani nini, watu waje kutoa msaada. Ndo watu wakaja pale, wanakijiji wakakusanyika hapo kuja kutoa msaada. Baada ya muda akapatikana mwanakijiji mmoja hapa ambaye ni mzoefu wa kuzama kwenye visima, anaitwa Mackenzie. Ilikuwa ni mida ya saa 1 jioni. Ndo akashuka chini kwenda kujaribu kutoa msaada kule chini, lakini ikashindikana kutokana na hali ya hewa kule chini imekuwa mbaya. Watu walikesha hapa mpaka asubuhi. Asubuhi ndo fire wakaja hapa, wanakijiji wakafanya jitihada, kapatikana compressor ya kushusha oxygen kule chini. Lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza, mpaka muda kama huu bado hajapatikana mwafaka, kwa sababu hawa vijana walioko chini haijulikani hali yao. Japo watu wamejitahidi kuzama kule chini kwenda kufanya namna kuwaokoa, lakini mpaka muda tunaozungumza sasa hivi bado imeshindikana. Ila jeshi la zimamoto nalo wanapambana kwa kila namna kufanyaje kuweza kuwatoa wale watu ambao wako kule chini. Ugumu ni kwamba yani shimo inaonekana ni lembamba sana, alafu limeenda deep sana. Linasemekana lina urefu zaidi ya mita 70 kwenda chini, alafu lina uembamba. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu kwenda kuwachukua wale watu, kwa sababu kuna layer fulani ukifika kule chini hali ya hewa inakuwa ni mbaya, kwa hiyo oksijeni inakuwa sio nzuri. Walikuwa wanachimba kisima cha maji. Ni kweli walikuwa wanaonekana huo muda ambao tumekuja, wakawa wanaonekana, tochi ikawa inaonekana hapo chini, lakini baada ya muda kulikuwa kuna kamba yuko chini ambayo nahisi ile kamba ilikuwa imewazuia, afu kuna ndoo kwa chini. Lakini baada ya muda ile kamba sasa inaonekana kama ile ndoo ilijigusa, ndio wakazidi sasa kuporomoka kwenda wapi? Chini. Kwa sasa ikawa hawaonekani tena wale watu. Kwa kibinadamu hatujui, ila ni mapenzi ya Mungu kama watakuwako hai ni sawa, ila kwa uhalisia sijui kama watakuwako hai. Ni kuwaombea tu Mungu kama watakuwa hai sawa. Kutokana na maelezo walioshuka kule chini bado hawajawakuta wale watu, kutokana kuna pipe zilikuwa zimedondoka huko chini zimezuia wale watu kufanyaje, kuwafikia wale watu. Ni kweli kuna zimamoto moja hivi wa jeshi la polisi ameshuka huko chini katika jitihada za kwenda kufanya uokozi. Katika kupanda akapata majeraha kidogo kwenye kichwa, ila amepatiwa huduma ya kwanza, nadhani iko fresh.
Wilaya ya Arumeru. Mimi naitwa John Rafael Mbise, mzaliwa wa Arusha. Hapa tulipo ni Kia. Tukio lilitokea majira, nilifika hapa majira ya saa 1 mimi jioni. Nilipofika tuliwaona kweli watu na tuliwakuta wako chini, tochi zao zilikuwa zinaonekana. Baada ya kutoka hapa mimi nikafika kwa bibi yangu pale kwenye lile bati pale linaloonekana pale. Nafika narudi hapa nakuta watu wanakimbia kule barabarani. Wale watu hawaonekani tena, tochi zao walikuwa hazionekani tena. Kilichotokea mimi sikujua, maana mimi niliwaacha juu. Nikaenda pale kwa bibi. Tulikuwa tumefuatana na Livini, mtoto wa Ndewario, tulikuwa tumefuatana naye. Tulipofika hapo kwa bibi tunarudi, tunakuta watu wanakimbia barabarani. Watu hawaonekani tena. Wala mwanga wao ile tochi yao haionekani tena. Sijajua watu wanachimba maji. Wanasemekana wanachimba maji. Ni kisima cha maji. Kwa majina mimi siwajui. Na ni wageni kweli hapa Kia. Na watu wanasemekana wametoka Majachai. Wanasemekana ni Majachai.
Sio hapa Kia. Sijajua, wanasemekana ni wawili ndio wako chini. Chao wanasema ni mmoja alitangulia ambao ni mgeni kabisa. Alifika jana yeye. Na baada ya kufika jana ndio akashuka kwenye shimo. Aliposhuka kwenye shimo, yule mwenyeji aliyokuwa naye hakuweza, akaona mbona huyu mtu amechelewa, ndio kumfuata. Alipomfuata ndio nafikiri alienda chini, nafikiri na yeye ndio kurudi akaishiwa nguvu. Lakini mimi kabisa nilipofika niliona kabisa kichwa chake na mtochi kabisa ilikuwa inaonekana. Na kuna mzee kabisa alikuwa naye, tulikuwa kuna watu tuko nao hapa. Baada ya kufuata jitihada za kutokuwaokoa, kuna mzee mmoja alisema ngoja nipigie polisi. Ngoja nipigie polisi simu. Sasa si alivyosema ngoja tupigie polisi simu, ndio na mimi nilitoka saa hiyo nikafika pale kwa bibi. Nilipofika kwa bibi kurudi siwaoni watu. Hapo ndio sikujua kwa kweli, maana mimi niliwaacha juu. Lakini nilivyorudi nikakuta watu barabarani wanakimbia. Mtu amedumbukia, sasa sikujua alidumbukiaje pale. Zimamoto mimi nimekuta leo asubuhi. Kwa jana kwa kweli sikuiona, lakini leo asubuhi nilikuta. Jeshi la zimamoto? Hapana, mimi kwa kweli mimi niliona ni kamba wanashusha na hakuna jeshi la zimamoto ambayo ni mtu ambayo labda kitambo kuja kushuka sasa hivi. Lakini mtu ninayemwona mimi anashuka ni Mackenzie tu ambaye ni mwananchi wa hapa hapa. Hahusiki labda na jeshi la zimamoto, lakini ni mwananchi wa hapa ndio anatoa jitihada sana kushuka hapa.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni afisa zimamoto wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Arumeru. Kwanza tukio hili tulipata taarifa toka jana saa 6, saa 1 jana tarehe 6 mwezi wa 8 2025 saa 1 na dakika 30 jioni. Kwa kawaida maokozi kishafika jioni huwa ni magumu kufanya. Hivyo basi ilipofika asubuhi saa 12 asubuhi tuliweza kufika eneo la tukio na kuanza kufanya hiyo kazi ya uokoaji. Tukio hili limetokea kata ya Malula, kijiji cha Kolila. Katika tukio hili ni tukio ambalo limewahusisha vijana wawili ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuchimba kisima cha maji. Kwa haraka haraka ukiangalia hichi kisima kilikuwa kina urefu wa mita takribani kwenye 80 mpaka 90, ila bado hatujapata mita kamili kwa sababu bado tunaendelea na zoezi la uokoaji. Lakini pia ndugu wanahabari, lazima mnatakiwa mjue kabisa jukumu la uokoaji ni mwenye dhamana ya kuokoa ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pia vile vile hata wananchi huwa tunashirikiana nao katika kufanya zoezi la maokozi. Kwa hiyo naomba ionekane iko hivyo na sio vinginevyo. Lakini katika zoezi hili la maokozi pia tumeweza kushirikiana na wenzetu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Siha, ambao tulivyokuwa wilaya ya Siha, kwa sababu tukio limetokea kwenye kijiji ambacho kimepakana na mipaka ya wilaya ya Siha. Kwa hiyo DFO wa wilaya ya Siha tulimkuta kwenye eneo la tukio kwa sababu aliwahi kulinganisha na sisi ambao tulikuwa kidogo mbali kidogo na eneo la tukio. Lakini so far tumeweza kulicontain tukio. Tunachokifanya ni kuingiza hewa kwenye kisima ndani ili tuweze kupata hewa ya kutosha. Kama mnavyoona kuna compressor iko kule ambayo kazi yake ni kutoa upepo kuingiza kwenye kisima, kwa sababu kisima ni kirefu, hewa iliyopo ndani ya kisima ni ndogo, ni hewa ni nzito. Kwa hiyo tunataka kutengeneza mazingira fulani mazuri ili tukiweza kuingia tena ndani ya kisima hicho tuweze kuwatoa watu wakiwa katika hali nzuri. Of course tuna askari ambao amepata changamoto kidogo. Unajua shughuli za maokozi hizi wakati mwingine kuna ile kujisahau. Ukishajisahau kidogo lazima utapata madhara, lakini kapata madhara, lakini pia vile vile sio madhara makubwa. Apata mikwaruzo kidogo, lakini ameweza kufanyiwa huduma ya kwanza na anaendelea vizuri.